Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, karibu katika MCL magazetini kwa siku ya leo. Jina langu ni Aureus Mtoe na nipo tayari kabisa kukujuza yale yaliyopewa uzito katika gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti asubuhi ya leo ya Agosti 10 mwaka 2018. Karibu ungana nami, na kwa kuanza tupate kufahamu yale yaliyopewa uzito katika gazeti la Mwananchi. Katika gazeti la Mwananchi habari iliyopewa uzito ni kuhusiana na kifo cha Mzee Majuto. Kama unakumbuka hapo jana, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aliongoza mamia ya waombolezaji katika kuaga mwili wa marehemu Mzee Majuto na kisha kusafirishwa kwenda mkoani Tanga. Lakini kuna undani wa habari hii umeelezwa, mengi wamefunguka wasanii wenzake. Ukitaka kusoma kwa undani usikose kupata nakala ya gazeti la Mwananchi. Lakini pia kuna habari nyingine iliyopewa uzito inahusiana na aliyekuwa mbunge wa Chadema jimbo la Monduli Kalanga. Amekuwa ni mgombea pekee kupitia tiketi ya chama cha CCM kuchukua fomu ya kugombea tena ubunge katika jimbo hilo, huku chama cha Demokrasia na Maendeleo wenyewe wamejitokeza watu watano akiwemo mtoto wa Lowassa. Lakini ukitaka kusoma undani wa habari hii usikose kupata nakala ya gazeti la Mwananchi. Habari nyingine iliyopewa uzito katika gazeti la Mwananchi ni kuhusiana na Rais Magufuli kueleza sababu za kusitisha uingizaji wa sukari kutoka nchini Uganda. Hii ni katika kikao alichofanya na rais wa nchi hiyo Yoweri Museveni hapo jana. Ukitaka kusoma undani wa habari hii usikose kupata nakala ya gazeti la Mwananchi. Na mpenzi mtazamaji, tukigeukia katika gazeti la Thecitizen ambalo limejikita katika habari za biashara, habari kubwa iliyopewa uzito ni kuhusiana na Magufuli aeleza sababu za kuongeza kodi ya sukari kutoka Uganda. Hii ni kutokana na kuwepo kwa malalamiko mengi kuwa kodi hiyo iliongezwa kinyume cha taratibu. Ukitaka kupata undani wa habari hii usikose kupata nakala ya gazeti la Thecitizen. Habari nyingine pia iliyopewa uzito katika gazeti la Thecitizen inahusiana na mfumuko wa bei umepungua. Hii ni baada ya kushuka kwa bei za mazao ya chakula. Ukitaka kujua ni mazao yapi yamechangia kushusha mfumuko huu wa bei na kwa kiasi gani, usikose kupata gazeti la Thecitizen ili uweze kusoma uchambuzi yakinifu ulioandaliwa humo. Na katika habari nyingine iliyopewa uzito katika gazeti la Thecitizen linahusiana na mtoto wa Lowassa aingia kinyang'anyiro cha ubunge Monduli. Hii pia ilikuwepo katika gazeti la Mwananchi, lakini gazeti la Thecitizen pia na lenyewe imekuangalizia uchambuzi kwa upande mwingine. Na tukigeukia katika gazeti la Mwanaspoti katika habari za michezo na burudani kwa siku ya leo, habari kubwa iliyopewa uzito ni kuhusiana na Ajibu apewa dozi ya Pasco Wawa ambaye ni beki wa Simba. Unataka kujua ni kwa namna gani? Usikose kupata nakala ya gazeti la Mwanaspoti. Habari nyingine iliyopewa uzito katika gazeti la Mwanaspoti inahusiana na yajayo Simba yanafurahisha. Unataka kujua ni mambo gani yanafuata Simba? Pata nakala ya gazeti la Mwanaspoti. Lakini habari nyingine katika gazeti la Mwanaspoti inasema yule Rasta anakuja dirisha dogo. Unataka kujua ni Rasta yupi? Gazeti la Mwanaspoti linakujuza kwa undani habari hiyo na uchambuzi wake yakinifu ulioandaliwa. Mpenzi mtazamaji, habari za michezo na burudani zinatukamilisha uchambuzi wa magazetini kwa siku ya leo. Usisahau kwamba unaweza kupata nakala ya magazeti hayo na ukazisoma kwa undani zile ulizozisikia na nyingine ambazo hujazisikia. Lakini pia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter na tovuti za magazeti hayo, habari hizo zipo pia zimewekwa kiundani zaidi. Lakini pia unaweza kupata gazeti letu kupitia e-paper na ukasoma habari hizo pia. Ukisubscribe chini ya video hii pia utaendelea kupata uhondo kutoka MCL Digital. Hadi wakati mwingine, asubuhi njema.